Hello guys, welcome to my YouTube channel. Tafadhali make sure umesubscribe. Make sure umesubscribe, ume turn on the notification bell, umelike, umeshare na umecomment. Guys, like nimekaa tu hivi. Unaona mimi sikuangi na shida na mtu, lakini sahi guys kukitokea debate. Hivi debate yenye inasema Makemboi warudishwe wote Kenya, I'll be the first one to vote. Yeah, trust me. I'll be the first one kuvote Makemboi warudishwe Kenya. Manake yes, tunawahurumia. Yes, we want you to work, tunajua mnashughulikia familia zenu, but the more mnakaa Saudi, the more mnachoma zaidi. The more hiyo video imetrend jana, ambayo ni kitu imefanyika 4 days ago. Hii kitu guys haikufanyika jana, huyu msichana kuuliwa haikufanyika jana, ilifanyika 4 days ago. It's just that walikuwa wameficha. Venye tu mtu alileak ile video, zile videos walikuwa wameficha. Just imagine mtu kama hiyo familia yake imekaa Kenya and then wanaona mtu ameuliwa kwa barabara, katikati ya barabara. Kisa na maana alikuwa anapigania mwanamke. Yeye mwenyewe ako na watoto nyumbani, alikuwa anapigania mwanamke ako na watoto nyumbani na aliacha bwana nyumbani guys. Haibu. Na watu wenu wanajua ulikuja Saudi kutafutia familia yenu. Kuna huyu mwingine anaitwa Saumu. Saa hii Saumu amefungwa. Punishment imetolewa ni kunyongwa, ni kuuliwa pia yeye juu ameua na kuharibia nchi ya wenyewe jina. Uliacha watoto wako kwenu, uliacha family kwenu, and then umekuja huku umehukumiwa kunyongwa for nothing. Umehukumiwa tu kuuliwa for something yenye hata unge avoid kwa kutulia kwa contract, kwa kufanya kitu ilikuleta huku. Just imagine guys. Hata kama tunawahurumianga nyinyi Kemboi. Like nyinyi watu ni kama hata hizo drama ndizo zinafanya msitulie kwa contract. Ni kama hata nyinyi hamtesekangi. It's like wenye tunateseka kwa contract ni sisi wenye tumetulia kwa hizi contract. Nyinyi wenye mnatoka nje, I don't know ni shida gani mnapitianga. I don't know about that. Sijui ni shida gani mnapitianga. Manake the moment mumetoka nje, you act as if mlitoka Kenya mkiwa prepared kutoka hiyo nje. And yet you will be saying ati oh, niliteseka. Hakuna kuteseka, mnateseka. Hakuna. Sahii mtu amelala mochari. So far, I'm telling you guys, if I start counting, nitafanya video ya kuwahesabia. Manake last time nilihesabingi walikuwa wanawake sita wamekufa within one month. If now I start counting from January till today, utapata ni more than 40 ladies, 40 Kenyans wamekufa huko nje Kemboi. Some of them munawasemanga, the others you don't, wengine muna ficha, wengine mna dispose mili zao, hamsemangi. Familia inakaa Kenya ikingoja mtu na kumbe tu alikufa. Makemboi wenzake wakatafuta gari wakaenda wakatupa mwili. Na hizi vitu hazifanywi na Kemboi amekaa sana Saudi. Mimi hata siku hizi hata siingilii mambo na Dalalas. Manake nimefanya research yangu na research yenye nimefanya, hizi vitu zinafanywa na wageni wageni Saudi. For example, huyu msichana ameuliwa anaitwa Maureen, anajiita Maureen Saudi. Maureen ako na 24 years. Okay? Kairetu mwenye anapiganiwa ako 25 years. Saumu mwenye kuuana ako 26 years. Wasichana very young. Watu very very young. Mtu umekuja, manake kukuja Saudi inakuanga 22 and above. If you think of it, huyu mwenye ameuliwa ako na 24. Alitoka sa Kenya lini? Si ni kumaanisha alitoka Kenya last year, last year hapo. Yeah, alitoka Kenya last year. Manake akifika 22 lazima kulikuwa na ile process ya kujaza hizi na hizi process ya kukuja na lazima ingemtake a while. Kumaanisha amekuja Saudi last year, hajamaliza hata mwaka kama Kemboi. Already ashakuwa Kemboi, ashakuwa stand, akishakuwa mwanaume, mwanamke mwanaume. Ashakatiana, ashapewa heart break in a way that anaweza pigania mwanamke, ashaanza biashara ya kuuza wa Filipino na wa Indonesia. Manake hiyo ndio kazi hawa wasichana wanafanya. Nimesema wako sita. One of them I know wenye mnafuatanga mambo na TikTok, wakati nimesema one of them is pregnant na ako karibu kuzaa, I know obvious mumejua ni nani kwenye mnafuata TikTok. I know mshajua ni nani. Kama umemfikiria vizuri, yes ni huyo. Alikuwa kwa hii kikosi pia ya hawa wenye wameuana. If you get it, sijui nini, kama umeelewa ni sawa, hujaelewa ni sawa. Huyo mwenye alikuwa na mimba na ni venye sitamweka hapa. The other one ako kwa hiyo story till today, na nitawaeka tu kwa next video. Let me gather the information I need. Kwa next video nitawaeka. Wanafanya kazi, manake saa hii eti Waafrika wamekosa market. Black ladies hatuna market man, juu ya kuchoma, juu ya kupiga wanaume, kuibia wanaume, wamekosa market Saudi ya kujiuza. Nao wanatorokesha Indonesians, Muhindi ukitaka, Msri Lanka, Pakistani mwanamke, Munepal, Mpilipino, like Indonesia wanatorokesha hao and then wanawafanyia chatting because wale wanawake kutoka kwao, some of them hawayuko educated, they are not even well, like hawana ile masomo ya kujua kama mu Bangladesh utamtoa kwa contract hajui hata kuandika nini, so wana chat, they chat on their behalf. Ni kama mimi niite mtu akuja chat na mwanaume mwingine, mwanaume atakuja kulala na mimi on my behalf, and then mimi namwambia nikilala na yeye anataka anipe 50, and then wewe mwenye una chat na huyo mwanaume umwambie mwenye utakuja kupata anataka umpatie 400. Akikuja atapeana 400, atakupea kitu ya kwanza atakupea 400. Akishakupea 400 unachukua 350, mwenye amelalwa na yeye unampea 50 bob. In fact some of you Kemboi mumelaaniwa. Ni laana, mtatafuta vile mtazitoa hizi kifo mnaona huko nje, kifo za aibu aibu, ni laana, mtafute venye mtazitoa hizo. Ni laana guys, ni laana kabisa. Manake vitu mnafanyia watoto wa watu huko nje, even Mungu haezi furahia. Mungu haezi furahia. Change your ways. Change your ways. Ukiona life imekushinda, go back to Kenya. Start from there. Usikubali Mungu life yako ujiletee shida generation yako, yani mikono yako ijae damu, ijae damu, damu yenye ita affect your generation, your innocent kids, your innocent sijui whatever. Mnajaribia wenyewe na munapaka Kenya matope in a way that hata mtu anaogopa kusema yeye ni Mkenya. Now tell me, nitasimama aje kusema mimi ni Mkenya na mumesimama mkauania kwa barabara? Where will I start? From kutoa mimba na kurekodi na kushare kwa social media na kutupa hao watoto kwa barabara huko kwa dustbin. Tukupigania wanaume, kuuana wanaume. Simuliwa Ruth kiunyama kurusha kwa stairs akakufa. Nao mko kwa kupigania wanawake wenzenu katikati ya barabara. Mtu atatoa wapi the courage ya kusema I'm a Kenyan? Where will we get that courage? Where? Cause personally sina. Mnapaka Kenya matope and you are making us tupoteze market. Na sasa mumeanza kusema eti wa Uganda wanasema wanafanya Kenya tukose market. Hakuna Muganda anafanya anything. Wa Kenya sisi tunajaribia wenyewe. Every time tunajaribia sisi wenyewe. Nobody else. Sisi ndo shida. Sisi wenyewe, and we have to change our ways. Yes, we have to. We have to. It's so sad guys. Tulitoka nyumbani tuko na family zinatungojea. Sasa tukifanya hizi vituko guys, faida itakuwa gani? Hey, ni uchungu sana but anyway, life ni yenye mmejichangulia tu. Mtu akikufa kiujinga, kufa tu ni siku yako imefika, si ndio? Thank you so much guys for watching. Kindly make sure umesubscribe, umelike, umecomment, umeshare na umeturn on the notification. Bye.